Pango. Inawezekana maisha yako kuna watu wameshasoma na historia yako ya kwamba hatima ya maisha yako haiko tena. Inawezekana ikafika mahali watu wakasema maisha ya fulani hayapo tena. Inawezekana kuna watu wamechimba kaburi bila hata wewe kujua, wanataka kukuzika, ya kwamba wazike na maisha yako, wazike na maisha yako yaishie pale. Inawezekana kuna watu wamejipanga kwa ajili ya maisha yako, uwe unajua au hujui, ya kwamba wamechimba na kaburi, wamekuweka kwenye pango, wameweka na jiwe na kufuta historia ya maisha yako, ya kwamba historia yako ya maisha yako haitakuwepo tena. Lakini nataka nikwambie, ashukuriwe Yehova, maana Lazaro walifikiri ya kwamba maisha yake ndio yameishia pale, walifikiri hatima ya maisha ya Lazaro imeishia pale, walifikiri hawatamuona tena Lazaro, walifikiri hatima ya maisha ya Lazaro imeishia pale. Nataka nikwambie, nikukumbushe, neno la Mungu linasema Yesu alipotokea Yesu pale kaburini, historia ya maisha ya Lazaro ilijirudia tena, ilirudi tena historia, ilirudi tena historia ya maisha ya Lazaro. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kumbe nimegundua wao maisha yao ni kukuchimbia kaburi. Hivi hapo ulipo wamekuchimbia kaburi miezi yote, wamechimbia maisha yako, wamechimbia na watoto wako, wamechimbia na kazi yako, wamechimbia na biashara yako, wamechimbia kwenye kaburi, wamechukua na majembe, wamechimba, wakafukua, wakakuingiza kwenye kaburi, wamekuzika kabisa, wameweka na jiwe, wamekuweka kwenye pango, wamekuficha huko. Hatima ya maisha yako na historia ya maisha yako imekoma, imefika pale. Nataka nikwambie, hata kama wapo walioinuka wamekuchimbia kaburi, wamekuzika na historia wameifuta, nataka nikwambie historia inarudi jioni ya leo. Historia yako inarudi jioni ya leo. Hata kama wamesoma, hata kama historia imekwisha, hata kama historia imekwisha, hata kama wanasema historia yako tumeimaliza, tumefunga hatima ya maisha yako tumeifunga, lakini nataka nikwambie, Yesu anapotokea anarudisha historia yako. Nataka nione wale wanaosema hata kama wamenizika, lakini Yesu anasema atakunirudishia historia yako. Nione wanaopiga makofi, wanaosema historia inarudi leo, wanaosema historia inarudi leo, hatima ya maisha yangu inarudi, hatima ya maisha yangu inarudi, hatima ya maisha yangu inarudi. Nione wanaosema lazima hatima ya maisha yangu irudi. Nione wakisimama wakipiga makofi wakisema yupo Yehova.